Wachokonozi.
Hapo acha nishushe kidogo. Umesha rekodi? Ah. Hello, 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 hello. Habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi. Naam, naam. Kwa mujibu wa habari za mtandaoni ni habari iliyotrend sana ya mchungaji mstaafu wa kanisa la Waadventista WASABATO ambaye ametoa malalamiko yake juu ya ubadhilifu wa fedha ambao unaendelea ndani ya kanisa ambalo linajiita kanisa la Mungu. Sasa kwa mujibu wa ile nini tunaita ile ripoti yake aliyokuwa anaelezea mambo ambavyo alikuwa anasema ubadhirifu huu umetokea na ukaguzi umefanyika, lakini hakuna hatua ambazo zinachukuliwa, na waliopeleka malalamiko hayo ya ubadhirifu huo yamefikishwa serikalini, aidha ni mahakamani au wapi. Nadhani malalamiko hayo yapo kule. Sasa issue ni kwamba huyu mchungaji anachodai ni watu kuteteana, na washiriki au waumini wa kanisa hilo wanalalamika. Sasa yeye yuko front line kuwatetea waumini. Bila shaka hii speech na maneno yake umeyasikiliza. Hii kitu unakisemea vipi?
Kuna namna nyingi ya kukisemea na kuna mambo mengi ya kusemea kitu hiki. Kwanza pengine tuanze na msemaji anayesema. Kwa maneno yake mwenyewe amesema yeye amefanya kazi kanisa hili miaka 42.
Yes.
Sisi wengine tumesoma huko kama miaka ya 20, 10 na kitu iliyopita kwenye taasisi za kanisa.
Na mmezaliwa huko pengine.
Na tumekuwa huko kwenye hizo taasisi.
Na
Kwa hiyo tunaelewa mambo anayosema leo. Nadhani amechelewa, alitakiwa yaseme long time, maana mengine wengine tunayafahamu long time ago. Mimi nimesema mara nyingi hapa kwamba mimi nilifukuzwa seminari kwa sababu ya kuhoji vitu kama hivi, ubadhirifu.
Ubadhirifu.
Kwa hiyo nilifukuzwa.
Wizi.
Kwa hiyo ilitakiwa wakati hata mimi nafukuzwa, kwa sababu viongozi wa juu walikuwa wanajua tukio hilo, ilitakiwa asimame anitetee, akiwemo na yeye, kwamba huyu kijana sasa anapingana na wabadhirifu.
Akiwemo na yeye, huyo anayeongea. Lakini wewe ulikuwa huku, yeye alikuwa mbali kule.
Ila wanapeana habari, maana ni habari zilikuwa kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti tuliandikwa and so forth. Umeona? Kwa hiyo ni kitu alikuwa anajua. Kwa hiyo ubadhirifu anaosema huyu mzee, huyo pastor nani Mwasomola, sio kitu cha leo.
Okay. Mwasomola, Pasta mstaafu.
Ehe, sio kitu cha leo. Back then huko vilikuwepo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba amechelewa kumwaga mboga. Alitakiwa mwage mapema zaidi.
Lakini angalau tumepata picha.
Picha kwa watu ambao wanafuatilia details za mambo ya nchi hii, picha wanayo long time. Unaona?
Naam.
Sasa yeye nadhani kusema hivi, kwanza amechelewa, kingine nahisi labda na personal interest.
Naam, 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 naam.
Labda wanaokula hawajaamua kula naye, kwa hiyo ndio maana pengine na yeye yuko kwenye sintofahamu, kwa sababu psychologically nimesikiliza hiyo speech yake aliyokuwa anasoma, kuna maneno ambayo anazungumza.
Naam, naam.
Mimi nasema mara nyingi kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo nilitegemea kama anamwaga mboga ningesikia anasema hiyo kauli, lakini nimesikia maneno yake kwamba tunamuomba rais kwa sababu ni kiongozi anateuliwa na Mungu aweze kushughulikia swala hili bla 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 bla.
Naam.
Sasa hii bado ni defense mechanism, anaonyesha ndani yake bado kuna defense mechanism, lakini kuna kitu ambacho kimempinchi yeye mwenyewe ndicho kikamsukuma kwenda mbele kusema.
Okay.
Yawezekana wanaokula, maana nimemsikia anasema neno niliposema walinishughulikia. Unajua si
Sasa hem tujadili neno kushughulikia. Yaani ulimshughulikia kwa fakta zipi?
Sasa yawezekana aliposema nyinyi mnakula tu na sisi hatuli, wenzake labda aidha walimuondoa au walimpunguzia muda wa kukaa ofisini, wherever.
Au mshahara ulipunguzwa
Wherever. Yawezekana Wasabato wanashughulikiana kwa namna nyingi, wamkate mshahara au wanamshusha cheo au wanambadilisha kituo cha kazi au wanamfanyia fitna kushinda uchaguzi.
au walimtenga. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo Wasabato ni kama vyama vya siasa tu, hizi dini ni kama vyama vya siasa. Kwa hiyo anaposema niliposema walinishughulikia, maana yake kilichomsukuma kusema leo ni kwa sababu ameshughulikiwa. Sio, umenipata? Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima tuangalie kwenye speech yake.
Okay. Lakini kuna kauli moja ameisema pale, kauli ya kwamba anaumia na kutetea waumini wa huku chini. Hii ina uhalisia gani?
Miaka yote 42 hajawatetea. Yeye mwenyewe ameshiriki kuwaangamiza.
Hakukuwa na wizi.
Wizi ulikuwepo kwa sababu zaka na sadaka washiriki wanatoa za nini kanisani? Michango wanayotoa yote wanatoa ya nini? Kama Wasabato lesoni wananunua za nini? Kwa sababu zinajirudia kila baada ya muda fulani.
Lakini
Kisha la asubuhi wananunua la nini? La kazi gani? Ni miradi ile, zile ni project.
wanasema ni mwongozo wa kujifunza Biblia,
Sio mwongozo wa kujifunza Biblia. Mwongozo wa kujifunza Biblia ni Bible commentary, sio lesoni.
sio lesoni.
Lesoni ni entertainment ya Biblia, sio mwongozo wa kujifunza Biblia. Mwongozo wa kujifunza Biblia lazima uwafundishe watu Bible literature.
Ndio mwongozo.
Sasa lesoni na Bible literature, alitakiwa aseme mapema kwamba hizi lesoni zenyewe washiriki wanaibiwa.
Hapana.
Alitakiwa aseme mapema haya magoli mnaweka ya makambi yanafanya washiriki kuwa maskini. Maana pesa zote zinachangwa kwenye makambi, wanaokula vizuri ni wachungaji, wanaoishi vizuri ni wachungaji, na yeye mwenyewe amekula suti nyingi tu za makambi.
Na ni kweli
Kwa asiseme wenzake, amekula suti nyingi za makambi, amekula zawadi nyingi za makambi. Kwa hiyo mwenyewe yumo.
wamempa vitambaa vya kutosha wakina mama wa Dorcas wale.
Yes. Kwa hiyo sisi kama sijui kama amepewa hajapewa, lakini tunatumia uzoefu wa wenzake. Yes. Tumewaona kwenye hayo makambi wakihudumiwa kifalme kuliko watu wengine. Umeona? Wananyenyekewa, watoto wa vyuo wanateseka. Nimewahi kusikia pia speech yake moja, sijui wanachuo walimnunulia suti akakataa. Si unaona jinsi gani? Sasa wenzake wangapi wamepewa hizo suti na wamepokea?
I see.
Kwa hiyo itakiwa aseme mambo hayo yote before
Na ajiondoe kwenye system.
na ajiondoe kwenye system, asingesubiri kustaafu. Maana kama umejua hawa ni wahuni na bado umedumu nao mpaka unastaafu, tunawalakini sisi walimwengu.
Labda hajui kama ni mfumo,
Haiwezekani, huwezi kupata akili ukubwani. Haiwezekani, alikuwa anajua. Alikuwa anajua.
kwamba anajua hii ni taasisi kama ilivyo CRDB, ilivyo NMB.
Yes. Kwa hiyo mimi nahisi anasema ndio kuna tatizo lipo, linajulikana, ni kweli lipo, maana sio yeye wa kwanza kulisema na ni kweli lipo tatizo, si ndio bwana? Lakini kilichomsukuma kusema sasa hivi ni nini? Maana yuko pale 42 years na mambo haya yamekuwa yakitokea. Maana hili tatizo linakuwa kubwa ni public kiasi hiki, sio kitu kimeanza leo.
Humo ndani kuna fuku,
Ni long time ago. Unajua mwizi au mwizi ukubwani anaanza utotoni kuwa mwizi.
kuna vuguvugu. Okay.
Hakuna tabia
Hivi huwezi ukakurupuka ukubwani huko.
huwezi ukaibuka tu hapa sasa hivi tumekuwa jambazi, tutakuua.
Ni ngumu.
Ndio maana unasikia jambazi sugu. Yaani ulishabobea katika wizi.
Ana experience ya muda mrefu.
Yes. Huwezi kuwa askari eti leo tumekupeleka tu depo umerudi umekuwa askari. Lazima uwe na experience. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. Kwa mimi nahisi kuna kitu behind pia ambacho kinampinch yeye mwenyewe kusema, ila amechelewa.
Okay.
Ila ni ukweli watu wa kanisa hilo huo wizi upo. Umeona bwana? Upo. Mengine tu tusiseme ni public. Director of photography amesema nisiongee sana, lakini yapo mengi tu. Mengine ambayo hata sisi wenyewe tukisema hapa mchungaji mwenyewe atasema najiua.
Kumbe imekuwa hivyo.
Umeona bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sishangaa alichosema mimi. Yeah.
Lakini amejaribu kusema hii point hujaisema vizuri ya kusema kuwatetea waumini, lakini waumini anaowatetea, nimesoma comments hizo, waumini wanasema unajua ile swala asingelitoa nje, tungemaliza ndani kwa njia yetu ya kufunga na kuomba, Mungu angejibu kwa watu walioiba hizo fedha za kanisa. Waumini ndio wanacho comment.
Waumini hao ni anyway, au sio waumini bwana, hao ni mafara. Unajua kanisa la Sabato lina categories.
Ndio.
Kuna wale zamani, kuna wale wanaitwa wanaatape, wasomi wajasiriamali.
Wasomi wajasiriamali.
Kwa hiyo unapotaja waumini wa Kisabato lazima watenganishe.
Twende kwenye category.
Kuna wasomi wajasiriamali, hawezi kusema hivyo hao. Au najua.
Okay. Au ndio hawawezi kutamka.
Kwa sababu najua wanajitegemea, wamtegemei Mungu.
Okay.
Wanaosema ni wale ambao hawana nyuma wala mbele, wanamtegemea huyo jamaa.
Ambao wamedanganywa.
Hawana uhakika wa kuishi. Na ambao wamepumbazwa kiasi cha kutosha, hawana elimu, hawana uelewa, hawana exposure, au watasema hivyo.
Okay. Okay. Wamepumbazwa.
Wamepumbazwa ndio kitu pekee wanategemea.
Hapo kanisani wameambiwa wanaenda mbinguni, wana promise ya kwenda mbinguni.
Yaani ndio vision pekee iliyopo.
Kwa hiyo unaposema waumini wa Kisabato lazima wacategorize, labda ni vijana wale wa Kisabato ambao wana nyuma wala mbele, kazi ni kuimba kwaya. Labda ni akina mama wa Dorcas, au ni akina baba wa Amo ambao wameshapoteza uelekeo wa maisha.
Kina mama.
Kwa hiyo unaposema waumini wa Kisabato unamaanisha wapi?
Ona wamecomment sawa.
Labda ni wanaasa au wanachuo wale sijui wanaitwa wanatukasa.
Sasa sijajua watakuwa Wanatukasa.
Unamaanisha waumini wapi?
Wapi?
Sasa mchungaji anaotetea ni wapi kati ya hao waumini wa Kisabato?
Nadhani wanaotetewa kwa mujibu wa maelezo yako sasa ni wale
Wale mafara.
Ni wale wa chini huko. Wale wa chini.
Sasa wale hawezi kuwatetea, maana unateteaje watu ambao hawezi kukujoin?
Lakini pia sio kweli kuwa wanatetea wale, kwa sababu wale ndio wanamwataki yeye.
Kisaikolojia ametumia defense mechanism. Yeye hatetei watu, ila anajitetea yeye. Kwa hiyo lazima, ndio maana ile kauli haikuwepo kwa ajili ujue anachokisema si kweli. Kama anawatetea watu, hilo neno anawatetea watu lingekuwepo kwenye mwanzo wa speech yake. Lakini nawatetea watu ile imekuja kwenye mengineyo.
Okay.
Na ni kama walikuwa wanaungaunga vipande wanamkumbusha, mbona hujasema hivi?
Hujasema hiki.
Sio, umenielewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo mzee alikuwa anavalishwa bomu. Kama angekuwa anawatetea angeweka kwenye speech yake direct.
Hapo kaweka mwishoni hapo.
Umeona? Lakini ndio hajaiweka katika speech yake katika ukubwa huo, lakini kwa maelezo yake alivyokuwa anazungumza ni kama ameiweka.
Si mwishoni, si mwanzoni.
Anyway, ni kionjo tunachombeza.
Naam.
Kikubwa ambacho nasema mimi ni kwamba hatetei wananchi kwa sababu dini yenyewe imepumbaza wananchi. Huwatetei wananchi kwa sababu umeibiwa pesa. Watetee wananchi kwa kuambia ukweli, jamani, hapa tunapigwa. Makao makuu ya kanisa yako Maryland, hayako Tanzania. Pale unawatetea. Watetee wananchi kuiambia serikali, jamani, hizi pesa tunazochanga hapa zinaenda General Conference Marekani.
Marekani
Zinaenda kufanya nini na zinatolewa na Watanzania?
Hapo ndio Okay.
Pale ningesema anawatetea. Angewatetea hivyo ningesema kweli mzee ametetea washiriki. Kwamba pesa inaenda General Conference kufanya nini? Je, za General Conference ngapi zinazokuja tunaambiwa?
Zinakuja Tanzania.
Wewe umekuwa msabato enzi hizo ukiwa chuo.
Miaka hiyo.
Ngapi umesikia pesa zimetoka GC zikaletwa chuoni kwako?
Kutoa msaada.
Kutoa msaada kwa wanachuo wasio na boom.
Hapana.
Si unaelewa bwana?
Na kuna
Mimi nimeona watu wakati nasoma chuo kikuu, vijana fulani wa chuo kikuu, wakiangalia hapo wanakumbuka. Walifukuzwa kwenye chuo kimoja huko Iringa, chuo kikuu, kwa sababu wamegoma kufanya mtihani siku ya Jumamosi.
Siku ya Sabato.
Wakaenda kusoma chuo kikuu cha Kisabato. Lakini walipofika kwenye hiki chuo hawakupewa mkopo huku.
Kwa chuo cha kanisa.
Chuo cha kanisa, bodi haikuwaletea mkopo wao.
Na kanisa halijashughulika
Na kanisa halikushiriki kuwasomesha Kwa jamaa badala ya kusoma miaka 3, jamaa alisoma miaka 6 ile ya kuungaunga, anasoma anarudi kufanya kazi apate hela ya kuja kulipa.
wala kuwashughulikia. Kwa hiyo kwamba Mungu wamemtetea au wamelipigania.
Mungu amemtetea, hawajafanya mtihani siku ya Sabato kwenye chuo kingine.
Alafu kanisa la huyo Mungu,
Kanisa la huyo Mungu limeshindwa kuwafadhili karo. Sio, unanielewa vizuri? Do you see the pain? Sasa mchungaji anaposema anatetea, anatetea wapi? Na mchungaji huyu alikuwa huko kusini, vijana hao wakifukuzwa chuo anajua. Mbona kuwatetea? Asitaki kucheza na akili za watu. Ndugu wa Sabato, mimi niko hapa kuwatetea dhidi ya huyu mchungaji. Leo atatutambua.
Hapo sasa. Hiyo mbaya.
Mimi sijui umenielewa.
Hiyo ni mbaya.
Mbona kuwatetea? Unatetea washiriki wapi? Mimi nawafahamu vijana hao na wanajifahamu hata wakiangalia video hii. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo, unatetea washiriki wapi? Wachungaji wengi wa makanisa wanajitoaga, wanajidai wanatetea washiriki vipaumbele vyao vinapokuwa vimezuiwa. Au mishe zao za kupiga wanapokuwa wameshindwa kupiga, wanajitoa, wanatetea tu, natetea wananchi. Anatetea sijui waumini. Anajitetea yeye. Maana angeanza kutetea nao vijana, issue yao ilikuwa kubwa. Na wakaenda chuo cha kanisa waliokuwa wanalitetea na wakupewa karo, wamesoma miaka 6 kama sio 5 kama sikosei.
Ndio wanamaliza.
Ndio wakamaliza chuo.
Msaada wa kanisa.
Tena kwa kuungaunga. Mengine hata nisiseme yaliyokuwa yanawakuta wale vijana, maana walikuwa hawana hata sehemu ya kuishi.
Wakasaidiwa.
Chakula hawana. Wakienda kwa wachungaji, wachungaji wa hilo kanisa wanapewa kazi za kuosha vyombo nyumbani, kufua nguo. I know those stories, nimewaona mimi practical. Sasa anasema anatetea wapi? Ni kweli wanaiba, Lakini anaposema anatetea, anatetea wapi? Mbona kutetea hao vijana? Sio, umenipata vizuri?
Naam.
Kwa hiyo ni challenge.
Wachokonozi.